Hello, karibu katika ukurasa wetu mzuri wa DaTuzo Jikoni. Ya leo tutakwenda kujifunza namna gani tunaweza tukapika nyama ya ng'ombe ambayo tutaipika rosti. Na nyama hiyo rosti tunaweza kulia na ugali, lakini pia na mboga za majani. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza ni namna gani tunavyoweza kupika nyama ya ng'ombe. Na hapo tayari nimekwisha kata nyama yangu na niko naisafisha. Na kwa jinsi ambavyo unaendelea kutazama video yetu, tafadhali sana usiache kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mengine na kujifunza zaidi kupitia chaneli yetu. Lakini pia usiache kulike na kuweka commenti yako hapo chini namna gani wewe unapopika rosti yako. Lakini pia tunaendelea kujifunza, unaweza ukasema wewe uko mkoa gani kwa hapa Tanzania ama uko nchi gani nje ya Tanzania. Ya, tuendelee kujifunza. Tayari nyama yangu nimekwisha kuiandaa kama unavyoiona, nimesagia, nimeshaweka viungo vyangu vyote, nimeweka tangawizi, nimeweka chumvi, lakini pia nimeweka kitunguu swaumu kwa ajili ya kuongeza ladha nzuri ya nyama yetu, lakini pia ya harufu kuwa nzuri. Na kama tunavyoona hapo tayari nyama yetu imekwisha chemkia. Hapo nimeiweka, sikuiwekea maji mara ya kwanza, imechemka yenyewe, na hapo tayari nimekwisha tia maji mengine kwa ajili ya kuendelea kuchemka nyama yetu ive vizuri. Na baada ya hapo nimekuja kuandaa viungo kama unavyoviona, nimekatakata nyanya, nimesaga nyanya, nimekatakata hoho na karoti pamoja na vitunguu. Lakini pia sijasahau pilipili, kwa sababu pilipili tutaenda kuiweka kwenye rosti yetu kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza, hapa tayari nyama imeshakaukia yale maji. Hapa sasa naenda kuirosti. Hapo nimeweka mafuta kidogo kwa sababu tayari nyama yetu ilikuwa ina mafuta inayojitosheleza. Kwa wale ambao hawapendelei kutumia mafuta, unaweza usiweke kabisa kwa sababu tayari nyama yako inakuwa ina mafuta. Na kama unavyoona hapo nimeweka kitunguu baada ya kuikausha nyama yetu kwenye mafuta. Na hapo naenda kuweka karoti kwa ajili ya kutengeneza ladha nzuri kabisa ya rosti yetu ya leo. Hii ni nyama ya ng'ombe kama unavyoona hapa, nimeacha kidogo, lakini pia naenda kutia nyanya. Nyanya naiweka kabla ya hoho kwa sababu hoho inatengeneza harufu nzuri chakula kinapokuwa kinachemkia. Kwa hiyo hapo nimeweka nyanya, nimefunikia ili nyanya iweze kuchemka vizuri na kuiva. Hapo kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tayari nimekwisha weka nyanya. Nimeweka sasa hapo, nimeenda kuweka viungo ambavyo tayari nilikuwa nimeshaviandaa kama unavyoona, nachanganya changanya ili nyanya iweze kukaa vizuri kabisa pamoja na viungo viweze kukaa vizuri. Hapo sasa ndio nakwenda kuweka ile hoho, ambayo hoho napendelea sana kuiweka mwishoni kwa sababu inatengeneza harufu nzuri ya mboga, lakini pia yenyewe haichelewi kuiva. Kama unavyoona hapo, naendelea kugeuza geuza vizuri kabisa kwa yes. Hapo nimeweka ile pilipili ili kuongeza harufu. Hapo tayari sitaweka mchuzi kwa sababu nyanya tayari imekwisha jitosheleza. Na kama ulivyoona hapo tayari tumeshapakua chakula chetu, na hiyo ndio rosti yetu ya nyama leo. Tutakula pamoja na ugali pamoja na mboga za majani.